Uzinduzi wa maonyesho ya pili ya madini hapa mkoani Geita, maonyesho ambayo yalizinduliwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Timu ya NMTV ilimtembelea Bwana Richard ambaye ni mkurugenzi mkuu wa kampuni ya RICHHILLPLANT, kampuni ambayo inajihusisha na uchenjuaji wa dhahabu. Sasa tumsikilize Bwana Rich, anayo mengi ya kutueleza kuhusiana na biashara hii ya madini hapa mkoani Geita. Karibu.
Eriko Rafael ni mmiliki wa kampuni inaitwa RICHHILLPLANT and Elution Machine. Shughuli zangu najishughulisha na madini, uchenjuaji na vile vile naanza na vat leaching ambayo ni kuozesha udongo, na baada ya hapo nakuja kuuleta kwenye elution machine ikiwa tayari kwa ajili ya kuchenjua. Kwa baada ya kutoka hapo kuchenjua, kuna chumba ambacho tunaenda kufanya blasting ambao ni kulipua, kutoa kwenye steel wire tayari kwa kwenda kuchoma. Na baada ya kuchoma, nirudi nyuma kwanza kufungua hapa kwenye steel wire, kuna maafisa wa serikali ambao wanakuwa ni usalama wa taifa, askari polisi, mtu wa halmashauri na mtu wa madini. Wakishirikiana kwa pamoja ndio wanakuja kufungua hizi steel wire, wanafungua hizo siri zao tayari kwa kwenda kulipua. Baada ya kulipua, tunatoka kulipua, tunaenda kwa ajili ya kuchoma. Baada ya kuchoma, wanapima watu wa serikali. Wakishapima watu wa serikali, wanakuandikia kibali tayari kwa kwenda kuuza. Na baada ya hapo, ukishafika sokoni, unaenda kulipa mirabaha ambao ni stahiki za serikali. Ukishauza vile vile, baada ya process za huko, mimi ni dira vile vile, niko soko kuu la dhahabu. Ila nachoshukuru tu kwamba Mheshimiwa Rais hii biashara ameiweka kuwa wazi, tunafanya kazi kwa uhuru, ndio faida tunazozipata. Kwa hiyo mara ya kwanza kidogo tulikuwa hatutambuliki, tulikuwa tunafanya biashara yani kwa kujificha ficha, lakini sasa hivi nafanya biashara nikiwa huru sana. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, hii biashara yetu kidogo sasa hivi imetambulika. Tunafanya biashara kwa uwazi, kwa uwazi sana, tunalipa kodi za serikali, kilicho chetu na sisi tunachukua haki ya serikali tunalipa. Ndio faida tunazozipata kwa mkoa wetu wa Geita. Vile vile tunashukuru sana kwa haya maonyesho ambayo ni ya pili sasa hivi. Kidogo watu elimu tunapata kuhusu madini. Tunajaribu na kuwaelimisha wenzetu. Kwa hiyo tunakaribisha na wengine ambao kidogo walikuwa wanaiona biashara ya madini ni changamoto, wakaribie biashara iko wazi kwa sasa hivi. Napenda nimpongeze Mheshimiwa Rais ndugu John Pombe Joseph Magufuli kwa kuweza kutoa maelekezo yake na kujengwa masoko yetu haya ya dhahabu. Vile vile nisisahau sana kumpongeza waziri wetu wa madini ndugu Doto Biteko, vile vile akishirikiana na mkuu wa mkoa ndugu Robert Gabriel na afisa wetu wa madini RMO wa Geita, wanatupa maelekezo mazuri kwa kweli, maana sasa hivi kodi tunajitahidi kukusanya na dhahabu ni nyingi sana soko letu la Geita.
Ni mambo mengi ambayo ametueleza Bwana Richard, kijana wa Kitanzania ambaye amewekeza katika dhahabu hapa mkoani Geita. Ameeleza jinsi gani ambavyo uchenjuaji wa dhahabu unafanyika. Ametueleza jinsi ambavyo serikali haiwezi kupoteza mapato yake kwa sababu wakati wa uchenjuaji kwenye process za mwisho serikali inakuwepo, usalama wa taifa unakuwepo. Hii ni pongezi kubwa kwa rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli, Waziri wa Madini Doto Biteko, mkuu wa mkoa wa Geita Engineer Gabriel, kwa kuweza kuweka misingi iliyo bora kwa wafanyabiashara hawa wa madini hapa mkoani Geita. Kutoka eneo la Mpomvu kilipo kiwanda hiki, mimi ni Poso Magene, NMTV.